Mpenzi mtazamaji, bila shaka masiku machache yaliyopita ulishuhudia klipu yangu nikiwa hapa hapa ofisini kwangu nikiwatafuta watoto watano ambao walitugusa kwa namna moja ama nyingine katika mashindano yetu ambayo tunayaandaa sisi Al-Hikma Foundation, mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni yaliyofanyika tarehe 16 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2025, na hatimaye leo tarehe 24 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2025 nimewapata. Tayari unawashuhudia watoto wazuri hawa wakiwa ofisini kwangu na wazazi wao. Wa kwanza hapa nitamtaja anyanyue mkono juu ili aonekane, anaitwa Hamisi Ali. Huyu ndio wa kwanza aliyetrendi sana. Hongera sana Hamisi. Hamisi Ali mwenye umri wa miaka 9, anatokea Maguruwe hapa hapa Temeke, anasoma shule ya Miburani, anasoma darasa la 5. Wa pili ni Ubaidullah Seif, ni huyu hapa, naomba ukae baba. Ana umri wa miaka 15, anatokea Vikindu, anasoma shule ya sekondari ya Mwandege form 2. Na watatu ni Ramadhani Ismail. Mashaallah, Ramadhani Ismail, naomba ukae. Ana umri wa miaka 14, anatokea Sandari, maana yake hapa hapa Temeke, na anasoma shule ya sekondari ya Temeke form 2. Na wanne ni Ahmad Ali. Ahmad Ali, mashaallah, naomba ukae. Ana umri wa miaka 14, anatokea Keko, anasoma Keko sekondari form 2. Na watano ni Muhammad Sud, ndivyo eh? Muhammad Sud, mashallah, naomba ukae. Ana umri wa miaka 12, anatokea Azizi Ali na anasoma shule ya Mtoni darasa la 6. Nani katika nyinyi hana baba? Peleka maiki atueleze kwa nini hana baba.
Kwa jina naitwa Hamisi,
Hamisi Ali, umri wako?
miaka 9,
Baba yuko wapi?
amefariki.
Amefariki.
Ndiyo.
Ushawahi kumuona?
Hapana.
Hujawahi kumuona? Mko wangapi?
6.
Mko 6. Wewe wangapi kuzaliwa?
Watatu.
Watatu. Kwa nini wewe ulikuwa unaroa pale?
Kwa sababu nilichoka kusikiliza Qur'an, nilichoka,
Ulichoka. Kwa hiyo ulivyochoka ndio umeshindwa kufanyaje? Umechoka kusikiza Qur'ani au umechoka kufanya nini? Ulifanya kazi gani mpaka ulichoka?
nilikuwa msikitini kukesha, msikitini kukesha.
Ulikuwa? Ulikesha msikitini usiku ule.
Ndiyo, ndiyo,
Unafunga eh? Siku ile ulifunga? Ala. Kwa hiyo ukakaa pale ukachoka.
ndiyo.
Sasa ungekimbia usiroe. Umekuja na nani? Mama yuko wapi? Mashaallah. Haya, naomba ukae. Yeye ni mkweli tu kwamba mimi nilichoka. Sasa hivi ndo kafafanua kwamba alikesha usiku. Tulikuona kwenye kamera, kwenye simu yangu ninayo hiyo video, ulikuwa ukiroa na wewe bwana. Kitu gani kilichokupelekea umeshindwa kukimbia? Watu wazima walikimbia. Si unajua sisi Watanzania tunaogopa mvua, hatuogopi foleni wala bodaboda wala magari, lakini tunaogopa mvua. Wewe mbona kuogopa mvua?
Kuna mtu alikuwa anasoma Qur'ani vizuri, yaani alinipendezesha alivyosoma.
Aha. Wakati mvua inashuka, katika wale washiriki ambaye alikuwa akisoma, kile kisomo kimekufanya wewe ukashindwa kuondoka, kimekuvutia.
Ndio.
Allahu Akbar. Unamkumbuka alikuwa ni wa bara lipi?
Namkumbuka alikuwa Mlibya.
Nani? Mlibya. Mashaallah. Mlibya akamfanya mwanetu agande pale aroe, mashallah. Hongera sana. Asante Ubaidullah. Umekuja na nani?
Na baba.
Baba yuko wapi?
Yeah.
Mashaallah. Hongera sana.
Mashaallah. Haya, naomba mpe Ramadhani. Ramadhani Ismail kutoka Sandari. Ehe, wewe kitu gani kilichokufanya hukuogopa mvua wakati watu wazima waliogopa mvua, baadhi yao walikimbia?
Mi bana nafsi yangu ilikuwa na sita kutoka pale.
Ilikuwa na sita kutoka. Kwa nini? Ulikuwa unaona dhambi kutoka pale, vibaya kutoka, kuacha kusikiza Qur'ani au?
Maanake mimi nilikuja kwa sababu ya mambo ya Mungu na ile mvua ni neema ya Allah.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo mimi nikaamua bora tu nipate kote mara mbili.
Upate zote mara mbili. Upate neema ya Qur'ani na neema ya mvua. Hongera sana mwanangu. Umekuja na nani?
Na baba.
Baba, mashallah. Babake hongera sana bana, hongera sana. Mashallah. Mwenyezi Mungu akuze watoto, afanye kwa watoto wema inshallah. Haya, Ahmed Ali.
Mimi nilikuwa nasikiliza makini Qur'an. Na mimi baadaye nilikuwa msomaji wa Qur'an. Alikuwa nasikiliza vizuri. Alikuwa nisitoke, alikuwa nasikiliza vizuri sana.
Kwa hiyo ulikuwa umeamua kuconcentrate katika masuala katika kusikiza Qur'ani ili na wewe uje kuwa baadaye msomaji wa Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Inshallah. Mwenyezi Mungu atakujalia wewe na wenzio wote mtakuwa wenye kuhifadhi Qur'ani inshallah.
Asante.
Kwa hiyo wakati tunaroa pale, nafsi haijakwambia bana sasa nguo zako zinaroa chapa chapa, usiondoke kidogo.
Hapana, alikuwa nasikiliza Qur'an.
Unasikiza Qur'an tu.
Ndio.
Mashaallah, hongera sana. Muhammad Sud.
Ndio.
Niambie, wewe ndo katika wale ambao walionekana wazi kabisa kama walivyoonekana wenzako. Na kofia ulivaa siku ile?
Hapana.
Mimi kajua imeroa sana ukaamua kuivua. Ehe, kwa nini umekubali kuroa?
Kwa sababu nilikuwa nasikiliza Qur'ani na mvua ni baraka, nikaamua nikae nisikilize Qur'ani.
Allahu Akbar. Kwa sababu ulikuja kusikiza Qur'ani na mvua ukaona sio shida, ni baraka, ukae pale uendelee kusikiza Qur'ani.
Ndio.
Ulijua kwamba kuna video zilikuwa zinakuchukua?
Hapana.
Ukujua?
Ndio.
Asante. Ahmed Ali, ulijua kwamba kuna kamera zinakuchukua?
Hapana.
Ulikuja kujua lini?
Nilikuja kuonesha kwenye simu.
Kwenye simu baadaye.
Ndio.
Haya, asante. Ehe, Ramadhani, ulijua kwamba kuna TV zinawachukua?
Hapana, sikujua.
Ukuja kujua lini?
Ijumaa niliporudi shule.
Siku ya Ijumaa ndio kuja kujua, ya wiki inayofuata manake.
Iliyopita.
Ulijuaje kama unatafutwa?
Baba alinionyesha kwenye simu.
Baba alikuonyesha, mashaallah. Ukachukuliaje?
Nilifurahi.
Mfurahi, safi sana. Ni kweli, lazima ufurahi. Haya, naomba umpe mwingine, Ubaidullah. Ehe, ni ngumu najua kujua kama nachukuliwa kwa sababu niko kwenye viti na TV zilikuwa katikati ya uwanja. Lakini ndio watu wa kamera hawa wanapenda kuvutavuta watu. Wewe ulikuja kujua lini kama ukumbe ulichukuliwa, video zako zilisambaa?
Ijumaa.
Ijumaa, mashaallah. Allahu Akbar. Ulijua kupitia nani?
Baba.
Baba mwenyewe ndio akakuonyesha. Hongera sana. Haya, nipe huyo swaiba wangu, huyu mzee wa kuchoka, huyu mzee wa kukesha. Hamisi, wewe ulijua lini kama umeonekana kwenye video unaroa kwenye mashindano ya Qur'an? Ulijua lini?
Jumatatu.
Jumatatu, siku ya pili tu. Wewe ndio ulikuwa kwanza kutrend, yani wewe ndio habari zako zilisambaa. Ehe, ulijuaje kwamba unatafutwa au labda umeonekana kwenye TV na uliona kupitia simu ya nani?
Ya dada.
Ya dada. Akasemaje dada?
Ni mimi akanionyesha kwenye simu,
Akakuonyesha. Ulivyojiona
nikafurahi.
ukafurahi eh? Mashaallah, hongera sana. Wazazi, hawa watoto wote wanasoma, sawa? Ni yupi ambaye ana changamoto ya ada katika shule?
Mimi kwa jina naitwa Ismaili Mlisho, mzazi wa Ramadhani. Mimi changamoto yangu huyu mtoto ninayo mimi pale kwenye nyumba ya familia. Nilipata changamoto ya malazi, neema ya malazi tuseme.
Nani, mtoto au wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe.
Pole sana.
Kwa hiyo alikuwa anasoma chuo pale kwa gharama ada 5,000 kwa mwezi. Sasa niliumwa miaka miwili. Nikanadaiwa mpaka imefika 70 au laki, kitu kama hicho, mpaka nikaona hata aibu kwa sababu nilikuwa mwili mzima nimeparalyze.
Pole sana.
Kwa hiyo ndani ya mwaka huu ndo kidogo nimepata unafuu, nimepata kazi ya ulinzi kule ambao naenda narudi.
Kwa hiyo amesimama kwenda chuo, huyu anasoma tu masomo haya ya dunia, lakini ya hela kusema kweli bado, kwa sababu kipato changu hakijakizi.
Hapa inaonyesha anasoma Temeke Sekondari form 2. Kwa hiyo shule imemshinda.
Shule ile haina gharama, ila chuo kwenye madrasa.
Madrasa.
Kwa sababu pale nadaiwa hela na mimi kipato changu pale kwa mwezi 150,000. Kwa hiyo ukiangalia kula mimi nenda nipange, kwa sababu nalala msikitini pale, bado sijatafuta chumba.
Mamake yuko wapi?
Mamake tulitengana kwenye malazi yangu haya. Nilivyoumwa umwa na yeye alinidai talaka, kwa hiyo tukatengana hapo.
Na yeye anakaa wapi Ramadhani?
Ramadhani naishi naye kule. Yeye yupo nyumbani
Sasa wewe unalala msikitini, yeye analala wapi?
kwenye nyumba ya familia.
Ah, nyumba familia. Kwa hiyo upande wa shule hana changamoto, anasoma sekondari ya serikali. Hadaiwi chochote.
Yani pale hela tu nampa 1500 kila siku ya shule, lakini
Yaani matumizi ya shule yanajulikana. Changamoto kubwa, amekwama kusoma madrasa, umeshindwa kulipa 5,000 5,000 kila mwezi.
kila mwezi.
Sawa. Mimi na rai moja, kama itakupendeza, sandari nitemeke hii hii. Kwa nini huyu asije kusoma hapa Al-Hikma, mimi nikamsomesha Qur'ani hapa na dini, akitoka shule aje asome hapa bure.
Nashukuru kwa hilo.
Umeridhika na hilo?
Nimeridhika na hilo.
Asante sana.
Na nakushukuru sana.
Na kuhitaji Ramadhani ujiunge na madrasa ya Al-Hikma baada ya sikukuu, uhifadhi hapa ili ile Qur'ani iliyokufanya ukaroa pale, baada ya miaka kadhaa wewe ndo mwakilishi wa Tanzania pale uwanjani inshallah. Unaonaje mwanangu? Sawa eh? Haya. Nashukuru, naomba ukae Ramadhani. Babaka Ramadhani, ukiacha hilo, pamoja na kwamba mimi nimesema leo lazima niwape sikukuu watoto wazuri hawa, upande wa shule nashukuru umekuwa mwazi kwamba anasoma sekondari ya serikali, hakuna changamoto pale, ni maanake ni ile ni jitihada za Mama Samia hizo. Sawa. Na wewe pia nashukuru kukuona kwanza ni mzima pamoja na changamoto ulizopitia, lakini kama upo mpaka leo hapa umepanda kwenye ngazi hizi, ni Allah ashukuriwe kwa kweli, na Allah akuzidishie afya zaidi inshallah.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Haya. Kwa hiyo hapa moja, upande wa elimu Ramadhani tumekubaliana kutatua hivyo. Unaingia saa ngapi shule?
Saa 12 asubuhi mpaka saa 11 jioni.
Mpaka saa 11 jioni. Sasa kile chuo chako ulikuwa unasoma muda gani wewe? Maana saa 11 mpaka unafika nyumbani magharibi hiyo.
Nilikuwa naenda tu yani kule tulikuwa tunatoka saa 1 usiku.
Kwa unasoma chuo cha usiku saa 1. Unaonaje tukurudishe katika chuo chako kile kile chuo tunakulipia ada kila mwezi shilingi 5,000 5,000, au tukulete hapa Al-Hikma usome hapa? Vile unavyotaka, wala usiogope.
Hata kule kule nyumbani.
Kule kule nyumbani. Lakini sio baadaye nikakulipia alafu unapiga chenga, baba yuko kazini usomi nini? Haya, tutapanga vizuri na baba. Hebu mpe mamake na Hamisa tuambie, babake Hamisa amefariki lini?
Babake Hamisi amefariki mwaka 2016
16. Akiwa na umri gani Hamisi?
akiwa na miaka 4.
4. Niliona moja za video anasema hakuwahi kujua kama babake amefariki. Yeye anajua babake hayupo tu.
Kweli kwa sababu alikuwa mdogo na sijamwambia.
Kwa hiyo tukio hili limemfanya ajue kama baba amefariki.
Ndiyo.
Hamisi ana changamoto gani?
Hamisi changamoto za kawaida tu, kipindi cha likizo shule, uniform ni za kawaida tu.
Shule ndio anasoma serikali, sio?
Ndiyo.
Maana yake hakuna ada pale.
Hakuna ada.
Madrasa
Anasoma Masjidi Momba.
amefiwa na baba akiwa na umri wa miaka 4 na sasa ana miaka 9.
Ndiyo.
Anasoma shule ya Miburani.
Anasoma Mibrani.
Miburani darasa la 5.
Ndiyo.
Ana changamoto ya ada
Changamoto ya ada hamna kwa sababu ile ni shule ya serikali.
shule ya serikali. Ana changamoto ya nini na nini? Uniform si na nini?
Uniform,
Uniform na nini?
madaftari, begi, viatu vya shule ndio changamoto.
Sawa. Sasa hivi anavyo
Sasa hivi anavyo, nilimnunulia.
ulimnunulia. Kwa hiyo
Ila begi ndo hana. Begi hana, sijanunua.
begi tutampatia begi inshallah.
Haya, inshallah.
Lipi lingine na changamoto gani lingine?
Changamoto zingine hamna.
Upande wa Madrasa anasoma shule, madrasa gani?
Masjidi Momba pale.
Masjid Momba. Hadaiwi.
Ada hiyo.
Hadaiwi. Haya. Sawa. Changamoto nyingine kwa Hamisi?
Hamna.
Hamna. Sawa. Tutampa zawadi inshallah leo na begi tutamnunulia inshallah biidhnillahi taala.
Naam, Bedu alhamdulillah hana changamoto kubwa kwa sababu mzazi kama mzazi nipo na mimi mwenyewe ni mwalimu wa madrasa,
Alhamdulillah. Mashaallah.
kwa hiyo Qur'an namfundisha mwenyewe,
Alhamdulillah.
na kubwa zaidi si changamoto tunazo sisi walimu wa madrasa zetu vichoroni ndio wenye changamoto kubwa zaidi, kwa sababu tunategemea wazazi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu changamoto huyu hana, namsimamia alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Madrasa iko Vikindu.
Madrasa iko Vikindu njia ya Kazore. Naam.
Madrasa ya vyumba vingapi?
Ile madrasa ina vyumba viwili. Kwa sababu kwenye madrasa kuna msikiti na hapo ni imamu vile vile.
Ah, okay.
Naam.
Mashaallah, tabarakallah.
Na ni msikiti ambao wamejenga ni wa taasisi Dhinuraini.
Okay.
Naam.
Hongera sana kwanza kwa hilo.
Shukrani.
Na inshallah Allah akitujalia siku moja tutakuja kutembelea madrasani kwako inshallah.
Karibu.
Tuje kuona inshallah kama tukihitaji misaada midogo midogo hivi, kuna misahafu na nini, tutaangalia tutasaidiana vipi inshallah.
Shukrani.
Asante sana. Mama yake na Ahmed Ali kutoka Keko. Haya mama, kwanza cha kwanza babake Ahmed Ali kwa
Babake yupo.
yupo? Sawa. Haya, Ahmed ametugusa na wote wamejipatia umaarufu sasa hivi kwenye mitandao. Video zao zimesambaa sana mashallah. Na huko nje huko Ulaya, Arabuni, watu wananipiga simu nasema sisi hatuna watoto kama hao bwana. Watoto sasa hivi dini kwa Afrika bwana. Yani wa Afrika nyinyi wanatupongeza kwa mlichokifanya. Watoto wa Kiarabu na wa Kizungu huko mpango huo hana sasa hivi. Wengi wao, sio wote. Haya mamangu niambie, Ahmed Ali anasoma sekondari ya serikali ya Keko form 2. Ana changamoto zipi?
Changamoto hana, ni za kawaida tu alizonazo.
Sawa.
Changamoto sana sana labda ni hizo sare tu na madaftari na begi.
Sare anayo ya shule?
Ndio hivyo anayo moja moja, kwa sababu anaambiwa watakiwa wawe na sare mbili mbili.
Sawa. Madaftari?
Na madaftari ndio anakuwa yako nusu, mengine anaandikia ya msomi.
Anasoma madrasa?
Madrasa kwa sasa hivi kiukweli wamesimama kwa sababu wanatoka ni saa 1. Na wakija ile saa 1 kwa sababu wenzao washatoka darasani tena hawaingii kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani.
Sawa. Mimi ombi langu Qur'an tusiache. Kwa sababu mtoto kila anapo sasa hivi kwa form 2, mwakani atakuwa form 3, akiingia form 4, yani akikaa miaka mitatu bila kusoma Qur'ani, akimaliza sekondari huyu atajiona kishakuwa mkubwa, kurudi kusoma madrasa atakuwa vigumu sana. Kwa hiyo hakikisheni hata kumwekea mwalimu amfundishe hata usiku. Kama inashindikana basi Jumamosi na Jumapili hakikisheni anaenda madrasa. Hilo muhimu sana. Wenzake hapa kina Ubaidullah wana bahati, baba yake ndio mwalimu mwenyewe, kwa hiyo hawezi kumwachia akapumua. Kwa hiyo upande wenu mliangalie, kwa sababu hawa watoto sasa hivi sisi tunawaita ni watoto wa Kiqur'ani. Hawa kilichowafanya leo mpaka nyinyi mmekuja hapa kwangu, wao wamewaleta nyie. Wamewaleta kwa sababu wameenda kwenye jambo la Qur'ani. Kwa hiyo naomba Qur'ani iendelee kuenziwa na kufanyiwa kazi na hawa watoto. Na sisi tuko tayari kusupport kuhakikisha hawa watoto wanasoma Qur'ani vizuri, kama tulivyozungumza na kila mmoja wenu. Na upande wa sare na hiyo nini tutakubaliana inshallah, tutamfanyia. Nashukuru sana mama yake na Ahmed Ali. Sasa tunampa baba yake na Muhammad Sud. Naam, mzee Sud. Sud ana umri, Muhammad ana umri wa miaka 12, anatokea Azizi Ali Mtoni, anasoma darasa la 6. Naomba tueleze kuhusu kijana wako, ana changamoto gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jana wangu kwanza anasoma shule ya msingi ya Mtoni.
Ndio.
Kwa upande wa shule changamoto labda ni ndogo ndogo tu kwa sababu anasoma shule ya serikali.
Changamoto labda za madaftari, changamoto labda mpaka Jumamosi huwa anakuwa anaenda shule anataitiwa sana, na mitihani kila siku ndo changamoto, kwa sababu mitihani ile inakuwa lazima ilipiwe. Lakini kwa upande wa shule naona changamoto ni hizo tu.
Madrasa nasoma.
Madrasa anasoma.
Asante sana Mzee Sud, tumesikia. Nataka kutoa pesa kwa watoto wangu hawa sikukuu, lakini hizi bwana naomba niwasikilize nyinyi. Mimi ninavyoona hizi, wale wenye changamoto ya uniform zao shuleni, wenye mapungufu ya madaftari, mwingine viatu kasema, mwingine kasema begi. Kwa sikukuu hii ninayowapa, naamini mtapata sikukuu na mnapata na hivyo vitu, kwa sababu mzazi hapa kasema uniform shilingi 10,000 au 12,000, sawa. Madaftari si shilingi ngapi ulisema daftari moja?
2500, 3000.
Mimi naomba nimpe kila mmoja katika hawa watoto leo shilingi 500,000. Sawa jamani? Hiyo ni sikukuu, mtanunua nguo mpya za sikukuu na mambo madogo madogo ya shule pia mtayatatua. Sawa wanangu? Haya, sasa naomba nizitoe kabisa humu ndani. Aje wa kwanza hapa. Ehe. Sheikh nani wa kwanza? Sheikh Hamis. Njoo bwana. Nazitoa hili kwa sababu tunajuana sisi wa Tanzania. Naweza kusema Sheikh atoa bahasha tupu. Nyinyi hamna wasiwasi na mimi, tuko pamoja. 49, 50. Sasa 10,000 mara 50 ngapi? 500,000. Sawa? 500,000 za sikukuu. Shika. Na bahasha hii hapa. Mama kwa kununulia sikukuu, sawa eh? Na hiyo begi na vitu vingine vidogo vidogo vya skuli pia atakupatia, sawa? Haya. Anayefuata Ubaidullah Seif. Ubaidullah Seif, wewe mkubwa, najua unajua kuhesabu hela wewe. Hebu tutote, tuhesabie wewe mwenyewe tuone hapa. Hebu zihesabu hapo. 50 eh? Haya. Sasa hii sikukuu hii. Sawa mwanangu? Na hilo begi, viatu, naamini inapatikana hii 500,000 hii. Sawa? Bahasha hii mkabidhi mzee Ramadhani Ismail. Ramadhani Ismaili. Na yeye hakiki za kwako hapa pa mbele ya baba.
49, 50.
Haya, 500,000 hizi naomba uzipokee Sheikh Ramadhani. Na bahasha yake mkabidhi baba hii. Anayefuatia Sheikh Ahmed Ali. Sheikh Ahmed Ali huyu bwana, huyu msemaji wa klabu ya Simba. Wewe Simba Yanga? Unaona bwana? Unajua tu kama kina Ahmed Ali wote Simba. Haya.
48, 49, 50.
Haya, Sheikh Ahmed Ali, hiyo ni sikukuu. Sawa? Na hivyo vitu vidogo vidogo ulivyosema hapa, sio daftari, sio kitu gani, umekuja na mama, mkabidhi mama, atakutatulia vitu vyako inshallah. Haya. Anayefuata Sheikh Muhammad Sud. Sheikh Muhammad Sud huyu Huyo alikuwa hana kofia siku hiyo, nimemwona mimi. Hesabu tulikuwa darasa la 6 wewe. Aya. Asante sana Sheikh Muhammad Sud. Hii hapa bahasha yako. Asante. Kabidhi mzee. Hatimaye nimewapata wale watoto wazuri, watoto wa Kiqur'ani ambao masiku machache nyuma nilitoa video clip, nilikuwa nikiwatafuta kwa sababu tuliwaona pale uwanjani siku ya mashindano tarehe 16 mwezi huu wa 3 mwaka huu 2025, wote kila mmoja akiwa katika engo lake na eneo lake akipigwa na mvua, na wote walikomaa na wote walibaki katika mazingira yale. Jambo hili sisi kama Al-Hikma Foundation, waandaaji wa haya mashindano, lakini pia kama watu wa Qur'an, limetugusa, limetufurahisha. Tunaona kama malengo yametimia. Malengo ni kuleta mwamko wa kiQur'an katika nchi yetu, mageuzi ya kiQur'an katika nchi yetu, na kuwafanya watu wote waikimbilie Qur'ani kwa kasi na waipende Qur'ani zaidi na zaidi. Hawa ni watoto wadogo sana, na kila mmoja alikuwa hajui kama katika uwanja kulikuwa na kamera ambazo zingeliwanasa, na hatimaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaona na akatufanya sisi sote tuwaone. Dunia nzima sasa hawa wameonekana, wamefahamika na watu wote wameappreciate. Na mimi nimepokea simu nyingi sana na video nyingi za hawa watoto, na alhamdulillah leo wako ofisini kwangu na wazazi wao, na tumezungumza mengi, nimepata kuwafahamu. Watatu katika wao wanasoma sekondari na wawili katika wao wanasoma primary, na tumezungumza na wazazi kutaka kujua changamoto walizonazo hao watoto katika safari yao ya masomo, na wazazi wote alhamdulillah wamekuwa wawazi na waadilifu, wameeleza changamoto zilizokuwepo, na sisi kama Al-Hikma Foundation tumeona tumtunuku kila mmoja katika hawa watoto shilingi 500,000. Mosi ni kwa ajili ya sikukuu, lakini pili kwa wale ambao walieleza wana changamoto ndogo ndogo katika shule zao. Mfano mmoja ana tatizo la begi, mwingine viatu, mwingine madaftari, mwingine uniform ana pea moja, angehitaji awe na pea ya pili. Basi sisi Al-Hikma Foundation kupitia kwa shilingi 500,000 tulizowapa leo, kwa niaba ya Sharif Abdul Qadir kiongozi wetu mkuu na bodi nzima ya Al-Hikma Foundation, niseme Waislamu na Watanzania niliokuwa nikiwatafuta nimewapata. Nimefurahi sana kuwaona, na zawadi ndogo mno, ni pesa ndogo sana, shilingi 500,000 kwa kila mtoto huyu tumetoa kwama kuonyesha kuthamini, ku appreciate imani yao na mapenzi yao kwa Qur'ani tukufu. Tunafanya hivi hadharani si kwa sababu ya kutafuta ria au kutafuta sum'a, tujulikane au tusikike, kwa sababu hata huo mpango wenyewe wa wao kuroa uwanjani, sisi na wao hatujakubaliana, na kwa umri wao ni watoto wadogo, wala hawajui kama kulikuwa na kitu kama hicho. Mmoja hapa tumemhoji Bwana Hamisi Ali, yeye kasema bwana, mimi nilijikuta nimechoka tu, nimeamua nikae tu, sina namna niroe, kuonyesha ni mtoto huwezi kumpanga. Kwa kuwa walionekana hadharani, tuliwatafuta hadharani, tukasema ni vema Waislamu na Watanzania waone hadharani nilivyowapokea na zawadi ndogo ya sikukuu niliyowapatia kila mmoja shilingi 500,000. Qur'ani tukufu ima ikunyanyue au ikubwage. Imetunyanyua jamani, na watoto wetu leo wameondoka na sikukuu, alhamdulillah. Na Allah wanyanyue hao watoto na wazazi wao na walezi wao, na wafungulie kila la kheri wazazi wao. Mwenye maradhi katika wazazi wao Allah ampe siha njema, mwenye dhiki katika wazazi wao Allah ampe faraja. Wale ambao wazazi wao wako hai Allah watunzie wazazi wao. Wale ambao wazazi wao wamefariki Allah amrahamu huyu ambaye mzazi wake amefariki. Allahumma amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.